أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: والفجر وليال عشر. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii tukufu, Suratul Fajri. Anaapa kwa wakati wa alfajri. Wakati wa alfajri ni wakati wa as-subh kama walivyosema ahlul ilm. Anasema subhanahu wa ta'ala, wal fajri, na apa kwa wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajr ni ile alfajiri ya kweli ambayo baina yake alfajiri hiyo na kuchomoza kwa jua ni saa 1 na dakika 32 kama alivyotaja al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Anaapa kwa wakati huu subhana, kisha anaapa tena anasema walayalin ashri, na masiku 10, kwa maana naapa kwa siku 10, naapa kwa siku 10. Siku 10 hizi wamekhtalifiana ahlul ilmi kwamba ni zipi. Wako waliosema ni 10 za Muharram, wako waliosema ni 10 za Dhulhajji, wako waliosema ni 10 za mwezi wa Ramadhan. Lakini kauli ambayo ameihakiki al-Allama al-Fahama al-Imam Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basrawi al-Shafi'i rahmatullahi alayhi kwamba walayalin ashri ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kwa masiku haya 10, na wanasema ulama chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokiapilia basi kitu hicho kina al-ahammiya wal makana, kina nafasi na kina hadhi. Kwa hiyo alipoapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo, ina maana masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, yana fadla, yana makana, yana manzila, yana daraja arrafi'a.